Hey guys, karibu kwenye YouTube channel yangu. Mimi ni Kigodathecreator and today tunaenda kuzungumzia ni kwa nini views wanakuwa wana drop katika YouTube channel zetu, hasa hasa kwenye videos tunazoposti katika YouTube channel. So stick around mwanzo mpaka mwisho wa video hii uweze kufahamu ni kwa nini, ni visababishi gani vinasababisha YouTube videos ku drop views. Pia katika YouTube channel zetu ni kwa nini subscribers wanakuwa wana drop instead of kupanda. So stick around. Okay, kwenye YouTube kuna kitu kinaitwa YouTube algorithm. Kama wewe ni YouTuber au ni content creator ambao una post content zako kwenye YouTube, automatically utakuwa umecome across kwenye ili terminology ya YouTube algorithm. Algorithm ni sheria ama ni miongozo ambayo inatumika kuendesha YouTube as a company. So YouTube wana algorithm zao ambazo ni sheria ambazo zina waguide ni vitu gani vinatakiwa kufanyika, vitu gani vinatakiwa kufuatwa katika YouTube platform. So guys, twende direct tukafahamu ni kwa nini views na subscribers katika YouTube channel zetu zinashuka. So the biggest problem ni kwamba YouTube wanahesabu view ya channel moja kwa mara tatu pale katika masaa 24 ya video kuwa posted. So unapoposti video, channel inapokwenda kuview video yako, let's say channel yangu inakwenda kuview video yako, inaporudia kuview video kwa mara tatu means zile views zitahesabika kama views tatu ndani ya masaa 24. So the problem inakuja baada ya masaa 72 views zinakuwa dropped down kwa sababu YouTube algorithm inaenda kusort out zipi ni views za ukweli na zipi ni views fake. So the problem, unapokuwa na views wengi kwenye masaa 24 ya mwanzo ya video yako, wale views watakuwa dropped kutokana na sababu kama hiyo, kwamba mtu anakuwa ameview video yako, yani channel moja imeview video yako kwa zaidi ya mara tatu. So kwenye channel moja zitahesabika views tatu kwa masaa yale 24 ya mwanzoni, but YouTube algorithm itakwenda kuchakata ule mfumo wake na kufahamu zipi ni views za ukweli. So zile views mbili zilizokuwa za ziada katika channel moja zitakuwa removed na itabaki one view. So pale tunaona drop out ya views katika YouTube videos zetu tunazoposti. So sababu nyingine ambayo inaweza kusababisha views kushuka katika YouTube video yako ni swala zima la kununua views. Kuna YouTubers wamekuwa na tabia ya kununua views kupitia platform tofauti tofauti za online. So wale views wanaokuwa placed kwenye video yako wanakuwa ni robot views, kwamba ni views bandia. So YouTube wanapokwenda kusort out kupitia algorithm yao na systems zao, wakagundua kwamba views waliopo katika video ni views bandia ama ni robot views, automatically watakwenda ku shut down account yako, watakwenda ku remove wale views na kuacha views ambao ni wahalali, ambao wameview ni akaunti za ukweli ambazo zimekwenda kuview katika video yako. So zile fake views zitakuwa removed, ndo pale tunapokuta video ilikuwa na views wengi but inakwenda kudrop kuwa na views wachache kutokana na swala zima la kununua views kupitia platforms tofauti tofauti za online. So kama unafanya huu mchezo wa kununua views, so actually sio mchezo mzuri cause unakuwa unajidanganya we mwenyewe, kwa sababu unatengeneza video ili watu waweze kutazama. So unapokwenda kununua views, unaenda kununua robot views ambao end of the day hawatakuwa na msaada wowote ule katika ukuaji wa chaneli yako au katika ukuaji wa YouTube channel yako. So kama unatengeneza videos, hakikisha unatengeneza videos ya quality, video nzuri ili watu waweze kutazama na kusubscribe. Usiende kununua views kupitia platforms za online. So guys, direct tuende kwenye tatizo la subscribers ku drop out, subscribers kupungua. So kwenye swala la subscribers kupungua kuna visababishi kama viwili vitatu hivi ambavyo vinapelekea subscribers kuweza ku drop down. Kisababishi cha kwanza ni kuna watu wananunua YouTube channels. The problem kununua YouTube channel is not a big problem. The problem inakuja pale unaponunua channel, let's say channel ina subscribers 2,000, umenunua channel na ukaanza na kuanza kuposti videos katika channel hiyo ambazo utakuwa unaposti content tofauti na zile content ambazo zilikuwa zinapostiwa awali katika YouTube channel hiyo. Automatically mtu wowote yule akiwa anaona content katika YouTube channel yake Ambazo ana interest nazo, automatically hata kama ukuwa ni wewe unapenda ku unsubscribe katika channel hiyo, cause ulikuwa una consume, let's say, content za michezo, nao una mtu amenunua account ya michezo na ameanza kuposti content za kuhusu afya, na viewers katika hiyo channel hawapo interested kusikiliza topic au masuala ya afya. Wengi katika YouTube channel hiyo wata unsubscribe. Ndo pale unakuta YouTube channel yako ulinunua na subscribers 2,000, lakini kutokana na watu unawapa content ambayo wao hawahitaji kuconsume, so wengi wanajikuta wanakwenda unsubscribe katika YouTube channel yako. Kitu kingine kinachoweza kupelekea subscribers kukimbia au kupungua katika YouTube channel yako ni kununua subscribers fake katika platforms za online. Unaponunua subscribers fake, automatically, kama nilivyosema hapo awali, YouTube algorithm itakwenda kuwaondoa katika mfumo na kuacha wale subscribers ambao ni loyal ama ni reality subscribers ambao ni original watakuwa wataachwa katika YouTube channel yako na kuondoa zile robot subscribers. Another thing ambayo inaweza ikasababisha subscribers kudrop ni kutokuwa active katika YouTube channel yako. Unakuwa unaposti video kwa muda mrefu, yani unaacha interval ya video zako pale unapoposti, na hili swala limekuwa likinitokea hata mimi cause nilikuwa sipo active katika YouTube channel hii, so subscribers wengi walikuwa wana drop kutokana na kutokuwa active katika YouTube channel yangu. Thank you so much for watching this video. Hakikisha una subscribe hapo chini for more videos up to come katika hii channel. Now tupo active na tunakuletea content tofauti tofauti kupitia YouTube channel hii. Thank you so much. Meet you on the next video. Bye bye.